Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha, unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele.